Tunamshukuru Mungu kwamba tunafikia siku ya leo, na leo ni Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu ni siku muhimu sana kwa Wakristo wote duniani kwa sababu ni siku moja kabla ya Pasaka, yaani kufufuka kwake Bwana Yesu. Lakini kwa nini ni Ijumaa Kuu? Hii ni siku ambayo Bwana Yesu alipata mateso mengi. Kulikuwa na vita kati ya mamlaka ya giza inayotawala ulimwengu kwa njia ya uharibifu wa kiroho, kiuchumi, kisiasa, na Yesu kama Mwokozi ambaye alibeba wajibu wa kuja kuukomboa ulimwengu, katika siku ya Ijumaa Kuu ndio siku ambayo alikufa, akazikwa, na ndio alikamilisha ukombozi kwa njia ya msalaba. Yafuatayo yanaijenga iitwe Ijumaa Kuu. Moja, ni Ijumaa Kuu kwa sababu kifo cha Yesu ndio kiini cha Ukristo, ni kiini cha Injili. Na kifo cha Yesu ni upendo wa Mungu. Imeandikwa kwenye Biblia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa jinsi hii inaonekana katika Ijumaa Kuu Yesu alipotolewa kama sadaka, sadaka ya ukombozi. Unafahamu ndugu mtangazaji, tangu anguko la kwanza katika bustani ya Edeni, aliyefukuzwa kwenye mamlaka ya kiroho na mamlaka ya ushirika na Mungu na mamlaka ya kiuchumi ni mwanadamu. Lakini shetani aliyemdanganya mwanadamu alibaki katika eneo la bustani, eneo la kiuchumi. Kwa hiyo siku ya Ijumaa Kuu ilikuwa siku ya ukombozi. Lakini pili, kifo cha Yesu kilileta vita vya ukombozi. Hiyo vita ya ukombozi ilifanyika katika siku ya Ijumaa Kuu, na ambapo iliandikwa katika kitabu cha Isaya, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na hii Ijumaa Kuu ni muhimu sana kwa sababu ni Ijumaa inayoonyesha upendo wa Mungu. Ijumaa Kuu ndiyo siku ambayo Mungu alitoa sadaka au dhabihu ya ukombozi. Katika sadaka zote zinazotolewa duniani hapa na mwanadamu, sadaka kuu ya sadaka zote za ukombozi ni damu na mwili wa Yesu Kristo. Na hakuna wokovu kwa njia nyingine isipokuwa damu na mwili vilivyotolewa pale msalabani katika siku ya Ijumaa Kuu. Namba tatu, Ijumaa Kuu ndiyo siku ambayo Mungu alimwinua Yesu kama sadaka kwenye msalaba, na Yesu akasema, mimi nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Ni katika siku hii ya Ijumaa Kuu, siku ya huzuni kubwa, ndipo Yesu aliinuliwa juu, na katika kuinuliwa juu kwake anawavuta wote wanaomwamini katika wokovu. Namba 4, katika Ijumaa Kuu ndio siku ambayo shetani mharibifu wa ulimwengu huu alitupwa nje. Kwa hiyo kila anayemwamini Yesu, kila anayemwamini mwana wa Mungu aliyekufa msalabani, anayo mawazo sahihi, anao upendo juu ya watu wengine, anayo roho ya uvumilivu. Ni katika Ijumaa Kuu namba 6, Mungu alitoa msaada kwa walio wanyonge. Ni Ijumaa Kuu inawatangazia masikini habari njema. Kwa kupigwa kwake Yesu tunapokea uponyaji katika fikra. Unafahamu, mtu ili aweze kumteka, njia ya kwanza ni kuteka fikra zake. Ni katika Ijumaa Kuu Mungu aliweka huru mwanadamu katika fikra, lakini pia aliweka huru kiuchumi. Imeandikwa katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 8 mstari wa 9, kwa umasikini wake pale msalabani, sisi Mungu anataka tuwe matajiri. Kwa hiyo Wakristo, kwa njia ya kumwamini Yesu, Mungu anataka tuweze kufanikiwa kwa maisha haya. Tufanikiwe kiroho, tufanikiwe kiuchumi, tufanikiwe kuwa na upendo, tufanikiwe kuwa na uvumilivu, tufanikiwe katika kila eneo la maisha haya. Na jambo lingine, yako mambo mengi sana. Yesu kwa njia ya Ijumaa Kuu, yeye alileta wokovu ambao kwa kweli wokovu huu unavuka kizazi kwenda kizazi kingine. Kifo chake kimetimiza maandiko yaliyoandikwa na Mungu kwamba ataleta mkombozi hapa duniani. Unafahamu ndugu mtangazaji na msikilizaji, ya kwamba watu wana ndoto kubwa, wana ndoto ya kuwa wakulima wakubwa, wana ndoto kuwa viongozi, wana ndoto kubwa sana, lakini kila ndoto huwa ina vita yake. Mungu anapoleta ukombozi hapa duniani, alikuwa anatimiza lengo la mwanadamu kuwepo hapa duniani ili amtumikie Mungu, aweze kuishi kwa upendo. Dunia inakumbushwa katika Ijumaa Kuu kwamba tunahitaji kushinda uchoyo, kushinda mambo yasiyofaa, Kushinda chuki ili tuwe na upendo. Na dunia bila upendo wa Mungu hatuwezi kuwa mahali salama pa kuishi. Ijumaa Kuu inatukumbusha kushirikiana. Mungu ingawa yeye sisi tumemkosea, lakini ametuchukulia na kutuvumilia na kutushauri. Na hata tunasikia Ijumaa Kuu ni Ijumaa ya kupendana, na hata watu walio sio Wakristo inatukumbusha kuishi nao kwa upendo na kushirikiana nao katika nyanja mbalimbali. Mungu awabariki sana.